Twende. Twende. Wazee, kujeni. Wewe wazee, kujeni. Kujeni nyinyi. Tumeanza harusi. Daktari.
Najua sherehe kama hii ni sherehe kubwa sana. Sisi tunajua ni sherehe ya nani? Tunamuita hapa chief. Ukienda Nigeria, chief ni mtu mwenye ako na nini? Baba Nesta, asante. Chief ni mtu mwenye ako na vitu zake, ni ako na pesa zake. Na hapa sijui nani alianzisha hiyo jina. Labda ndani ya moyo wako unajiambia ama unajiuliza, kwa nini mtu mwenye anaweza kujisimamia aite watu waweze kumsupport? Si ni kweli? Lakini nataka nikukumbushe, kama kuna mtu town hii amesupport watu wengi sana, ninajua hata mpaka makanisa mengine, watu wakiwa na michango za mazishi, wakiwa na michango za ma hospital bill, wakiwa na michango za maharusi na michango ya aina yote, sidhani kama huwa wanakosa kuwaita hii familia. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako imefika wakati wa kurudisha mkono.
Sana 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 ni kwa sababu yenu kufika. Nimeona kweli mnanipenda. Kwa majina ni Runesh Ngugi ama Chief Runesh. Ningeomba Magine Hems asimame hapo watu wamuone, unakaa smart.
Bwana Yesu asifiwe. Asante boyfriend yangu kunialika. Mungu amani akubariki. Niko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wewe kukuja. Nimeona harusi sasa. Wewe unafikiria nachezewa, lakini nimeamini. Ubarikiwe kwa kukuja. Mungu amani awabariki kabisa.
Kweli hata mimi nimeamini kuna harusi. Kama mko hapa, si harusi iko. Si mchele tutakula. Kwa hivyo tunashukuru mheshimiwa. Mimi ni Runesh. Niliangalia mambo tatu. Niliona ya kwanza, siku yenye nilizaliwa sikujiona. Siku yenye nitakufa sitajiona. Kwa hivyo nikaona ni heri nifanye harusi ili nione vile sherehe mnaweza nifanyia nikiwa hai. Na sasa vile mnakuja, si kuna sherehe.
Tarehe 23 niko na pre-wedding kanisa la AIC Malaba, na ukakubali na hakukualika kuwa wewe ni mgeni wa heshima ama wewe ni chief guest, but you were invited, you are a special guest. Naomba sasa ukuje niletee mchango.
Kuja na kutulia kufanya kazi ya rafiki yangu Runesh, na ni jambo nzuri. Runesh ni rafiki yangu kwa miaka mingi, more than 35 years tumekuwa na yeye na tumesaidiana kwa mambo mengi. Sitaki niongee sana sababu tunataka tuchange na tuendelee, tupe kila mtu nafasi ya kuchanga. Niko na kijana yangu hapa ndiye
Asifiwe kanisa. Majina ni Bidii Junior. Hawa ni wazazi wangu. Yeah, congratulations kwa kutuonyesha, I think mnatuonyesha barabara mzuri ya kufanya harusi. Mi I think yangu itakuwa next, but nitawapea siku.
Asante Baba Wai. Asante. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Na wewe ulichagua kweli. Nani? Asante. Hiyo urafiki. Tangu wasipokuwa na viatu walikuwa marafiki. Hawa historia yao ni mrefu sana. Walipewa school fees wakatoroka na hakuna. Wakasema Mungu awasaidie sana, lakini hawa wazazi, you make them proud. Yaani wapewe school fees wakalipe shule, wakafanya mahesabu. Hii pesa tukienda tukilipa shule hatutapata. Wacha tuende tukaanze maisha. Na wakakuja. Haki na ile school fees walipewa, si walirudisha? Si hata waliomba msamaha, si walisamehewa, si wanakaa kubarikiwa. Karueni kwao.
Majina ni Joseph Mwai Kamau. Mimi naishi Kakamega, lakini nafanyia kazi kule Bungoma, na Niliitwa na Mr. Runesh na nikasema siwezi kosa.
Ni kijana. By the way, umeoa? Ni vizuri clarification kidogo. Hii kampuni ni mzuri. Wewe pia ni manager. Haya, manager huyo sijui ana manage nini shilingi
Anaangalia mizigo yako, lazima pia ni.
Oh, huyu ndiye anaangalianga mzigo. Haya, wakati mzigo yako imepotea unauliza nani? Huyu. Huyu. Na yeye mwenyewe anakaa mzigo.
MC.
Haleluya. Pigieni MC. Hawa watu ni wazuri. Nilitoka wametupea pesa ngapi?
Nauliza.
Eh?
Mzigo.
Huyo mzigo. Mbona unafuatilia sana mambo ya mzigo? Ati huyo manager anakaa mzigo sijui anauliza ametoa ngapi. Nataki kujua hao wengine. Hiyo kala, hiyo MC, hiyo kala
Ni sawa tu, ni white. Ni sawa.
Tunaweza ichukua tumsaidie kuitupa.
Wacha tutumie kujispot.
Lakini simu imeenda na Abdalla.
Imagine.
Abdalla Hardware. Ukitaka
Na alikata kadi tatu.
peke yake ya ile na amekata hii ya mwisho ya 10 na ameenda na simu.
Hii ndio ya nne. Nne. Imagine. Utakuwa WhatsApp. Tena iko na news. Ya kusikiza gavana FM.
Hii Abdalla itamsaidia kuadvertise simiti na mabati na chuma na tiles.
Hii. Imagine. Chuma. Na waterproof.
Akienda TikTok anasiweka hapo, tunazionea hapo.
Oh my goodness.
Abdalla, ubarikiwe sana na asante kuvumilia. Simpigie Abdalla.
Madada zangu, nyinyi ndio mandugu zangu na mmeniheshimisha. Kwa hivyo Mungu aonaye sirini akawabariki, na siku yenye mtakuwa na hitaji, hata kama Runesh hatakuwa, Mungu atatuma watu vile wametumwa kuja kusimama na nyinyi. Si Mungu awabariki sana. Siwache Magede Hems awasalimie na awaambie jambo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na sijui niseme nini. Niko na furaha. Acha Mungu amani awabariki.
Tokia Wanjiru nĩkĩrekwo. Nĩkĩrekwo. Kiumĩte Dubai nĩkĩrekwo. Nĩkĩrekwo. Na nguo ya Wanjiru nĩĩrekwo. Yumĩte na China nĩĩrekwo. Nĩĩrekwo. Na njuĩrĩ ya Wanjiru nĩĩrekwo. Nĩĩrekwo. Yumĩte kwa Rakeli nĩĩrekwo. Kĩratũ kĩa Wairimũ nĩkĩrekwo. Nĩkĩrekwo. Kiumĩte na Turkey nĩkĩrekwo. Nĩkĩrekwo. Nguo ya Wairimũ nĩĩrekwo. Yumĩte Dubai.